Kwangu.
Hapa ndo nyumbani kwako.
Hapa ndo nyumbani kwangu.
Unaishi na mtu wako.
Yaani wewe ndo mtu wangu. Ndio maana nimekwambia jitawale, hapa ni nyumbani kwako.
Au sio?
Kuanzia sasa hivi jiachie.
Haina shida.
Karibu.
Biche usimba mangala. Ila kwa kweli, ila kwa kweli.
Karibu, karibu.
Nikutoa kule geto ubebe.
Gaga.
Anaitwa Gaga.
Hebu toka na mkeka kidogo.
Kweli, lete mkeka, kweli hapo umefanya la maana.
Ah, shangazi.
Mwanangu, toka na mkeka mara moja.
Kubwa. Tugeuke, mbona umekaa kama zindiko tu na wasiwasi na hapo ndo nyumbani kwako, what is this?
Amna mume wangu, najiachia, na wewe jiachie.
Au sio? Ndo sugua Gaga.
Karibu mume wangu.
Asante. Ila kwa kweli.
Karibu mwanangu, kaa hapo nikutambulishe mgeni.
Allahu akbar. Ila kwa kweli. Huyu ndo wanamuita Gaga huyu.
Huyu ndo Gaga, ndo mwanangu mimi, shangazi yangu wa pekee. Pita ukae sasa, mbona unasimama kama mlingoti?
Ndio nashangaa. Wewe mwenyewe unaweza kukaa hata kwenye simenti hapo, sio mbaya.
Gaga mwanangu.
Ah, shangazi.
Huyu ndo kama baba yako, ndo mjomba wako.
Sasa.
Kwa hiyo mheshimu, usimchukulie tu kama mjomba mjomba, chukulia kama baba unavyomheshimu baba yako mzazi. Huyu ndo baba yako kuanzia leo, ndo mjomba wako.
Uwe makini, take care. You must be careful of your life, you know? Okay.
Kanielewa mwanangu, ana heshima sana. Na hana matatizo yoyote.
Basi sawa. Tuko pamoja.
Kwa na wewe jisikie uko huru, jisikie uko kwako, usiwe na wasiwasi yoyote ile.
Basi haina shida. Tufanye fanyia mankuli maana si unajua tena mchana huu.
Haya, mwanangu kaa vizuri na babako. Ngoja nikaandalie kidogo kitu.
Njoo hapa. Sogea hapa. Unaitwa nani?
Mimi naitwa Mr. Gaga.
Unaitwa Gaga. Gaga Lino.
Yaani Gaga Lino yani mtu hatari.
Mcheza mpira wa zamani au ndo wewe wani? Au mwanae Gaga Lino?
Mwanae. Yaani mimi ndo mzee Gaga.
Hebu vua kofia nikaone vizuri.
Umeelewa?
Unamwalaza.
Ukubwa huu.
Ona kipara kama kamali ungali mtoto mdogo. Uliseka seka tu bebe nangu. Yeah, ila kwa kweli.
Karibu.
Mimi nishakaribia ndo mamako toka kashanilabu kashanipenda. Anataka maisha yangu. Unaona bwana, nataka nimpe la duniani ili maisha yaendelee. Unaona bwana? Si ndo shangazi yako huyu? Hebu kaleta maji ya kunywa kwanza ndani. Kaniletee maji kwanza nina kiu.
Yaani mzee uje tu nitume maji. Wewe miguu una? Wewe miguu una mzee?
Nyama kubwa leo. Hapa mbona mimi umenichenjia kibao mara tu tumeongea vizuri heshima na adabu. Kwa hiyo shangazi yako kaingia ndani ufanya mankuli wote unaita shida, si ndo maana yake? Kalete maji, mimi nishakwambia mimi babako. Mimi babako, mimi ndo mjomba wako. Imecha hapo shida dunia hii. Ye, baba una. Umepata baba wa kubabatizwa bado ushukuru Mungu.
Pia mzee, usilete utawala hapo, umesikia?
Sasa silete utawala wakati mimi ndo namtawala mama yako, shangazi yako namtawala, nisilete utawala huo vipi? Lazima nilete utawala.
Panijue lini unaondoka humo ndani.
Bebe nangu, utamuua njaa shangazi yako. Ye, na hizo raha za dunia atazipataje? Kanitafuta mimi kwa sababu ataka raha duniani na maisha mengine yaendeleamo. Wewe tena unaondoka lini? Unaondoka lini? Unaondoka lini? Nitakusemea kwa shangazi yako.
Jiheshimu, umesikia? Usichukulie poa.
Nakutula bebe nangu. Ye, nakutula. Lekanaga na nini? Ye.
Wewe unijui vizuri eh?
Nikujulie nini?
Mimi nakupiga ngumi moja mchomoko huyu bibi yako ndani aje kukuona umezima. Umenielewa vizuri?
Mtoto siku hizi ikoje hii?
Tena jiheshimu. Wewe mzee.
Unavuta.
Angalia.
Na majanga. Lakini sijali majanga wala nini, mimi najali la duniani tu kwa raha zangu. Na shida gani? Ila udogo huyu ajiangalie. Anijui vizuri mzee wa zamani, nimetoka mbali. Hey, mama watoto.
Mume wangu. Mbona unaongea peke yako mume wangu? Yaani toka natoka ndani mpaka nafika hapo unaongea peke yako. Nini tena mume wangu? Jamani.
Yaliyonikuta.
Ehe, imekuwaje?
Wewe acha makubwa. Wewe mwana nimemtuma maji, niletee maji ya kunywa. Oh, wewe miguu una, wewe mikono una. Kona kumbe anijui vizuri. Anijui.
Cha kwanza mume wangu naomba unisamee mimi. Kosa la kwangu mimi mume wangu. Huyu mtoto unavyomuona kama nilivyokuambia nimemchukua kwa kakaangu toka akiwa mdogo. Babake alifariki huyu. Kwa hiyo naye alishawahi kuugua utotoni. Kwa hiyo akili zake kuna muda anakuwa kama vile kachenguka mume wangu. Kwa hiyo mchukulie hivyo hivyo.
Haina shida.
Mchukulie kawaida, mzoee.
Ila mwambie mimi nilizamishwa baharini siku 7. Alafu nikatolewa. Nilipata shida, maana mimi nilikuwa naugua. Niliumwa, nikazamishwa baharini siku hizo 7. Sasa kama yeye jeuri, kama yeye aliugua utotoni, basi mimi nimezamishwa baharini maji chumvi siku 7. Jambo kijana wangu, hujambo eh? Mama.
Ajambo nani? Ajambo nani?
Kusalimia vipi unanisongola? Mimi kwa mimi babako. Jeuri yako fanya jeuri zako zote, mimi ndo babako. Mimi ndo mjomba wako. Muda mimi niko na mama yako na shangazi yako, uniheshimu. Sasa unanisongola, nimekufanyaje mpaka unanisongola hivi? Nimekufanya mpaka unanisongola.
Kwa mzee, nakuona unajiachia tu huko ndani.
Ndio maana lazima nijiachie bwana.
Au sio?
Ndio maana yake.
Sikiliza sasa, mimi nataka nijue unaondoka lini. Unaelewa?
Nataka ujue naondoka lini, muulize shangazi yako. Muulize shangazi yako. Wewe vipi wewe?
Tumbo kubwa nini? Angalia mtumbo kama mpakacha, unakaa tu unakula kula tu ndani, au sio?
Mtoto wewe unaniangalia kwa oga, nitakufanyia kitu kibaya. Utaamini katika maisha yako. Mambo tumbo tumbo langu linakuhusu nini?
Mimi utakujenga mimi mchomoko mzee.
Umefikia huko?
Sio umefikia huko.
Umefikia huko kutukutana mkumbe kwenye samsingi na kwenye matumbo, umefikia huko? Kwa mtoto unaniweza wewe?
Nenda zako.
Unaniweza? Niwete mkono. Ah, nipe mkono.
Mimi nimetoka Pangani Tanga, una kitu.
Upanganio wapi wewe? Una lolote kiparangondo wewe, una lolote wewe?
Unakwambia. Unanitisha na mkono?
Nipe mkono uone.
Lete mkono, lete mkono. Lete mkono. Lete mkono.
Mbona nikandamiza sasa? Usiniache sasa.
Lete mkono.
Mtoto.
Shakupa sasa mkono.
Basi haina shida. Hivi sasa. Sasa uone maisha.
Wewe unitishi.
Usikutishi.
Unitishi mzee.
Mimi ndaja ndogo, endelea.
Tajua mwenyewe.
Wewe wapangani.
Mimi mwenyewe memba.
Wewe wapangani.
Shangazi.
Mwanangu, umepatwa na nini tena? Mume wangu. Nini mwanangu? Kimekupata nini shangazi? Mwanangu, mume wangu, mume wangu.
Nini?
Naomba uje unisaidie.
Unikusaidie nini?
Mtoto huku sielewi mume wangu kimempata nini huyu?
Shangazi.
Mtoto gani? Mtoto na midevu yake mtoto huyo.
Angalia hali kama hii jamani mume wangu.
Mbona na bibi?
Nini shangazi kimekupata nini shangazi?
Nisaidie, nisaidie.
Wewe si mtu wa Pangani?
Pole pole mwanangu. Pole mwanangu, tulia, atakusaidia babako.
Nisaidie baba. Baba.
Babako nani?
Baba.
Babako nani?
Nisaidie.
Wewe si mtu wa Pangani, umetoka hapa tumepeana mikono sasa okay.
Baba.
Nisamee mume wangu, tumpeleke kwa mganga huyu, tumpeleke kwa mtaalamu huyu mume wangu, tumpeleke kwa mtaalamu.
Mganga atakufa muda si mrefu.
Baba.
Atakufa muda si mrefu huyu, mpe kwa mtaalamu.
Shangazi.
Mtaalamu. Hebu kaniletee dawa yangu.
Pole pole mwanangu, pole mwanangu.
Kuna kikombe hapo kina dawa hapo kilete kwanza. Ni ujeuri tu.
Baba.
Unajua tumetoka wapi? Hebu kalete kuna kikombe kina dawa, hebu lete kwanza.
Nisaidie.
Umeona? Tulia. Mimi nimetoka Pangani. Mimi nimetoka Pangani.
Pole mwanangu, pole mwanangu.
Utoke Pangani wewe.
No, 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 no.
Umetoka Pangani?
Pole mwanangu, utapona. Utapona mwanangu. Pole mwanangu.
Shangazi.
Pole mwanangu, utapona.
Nisaidie.
Pole mwanangu, utapona. Utapona mwanangu.
Umetoka Pangani eh?
Dada.
Nye, na mishuzi mbwambwambwa.
Umepona mwanangu?
Very bogus. Ukome. Mwana mkomavu. Ndonda kome. Pole sana. Hata nikuongeze kidogo. Ukae vizuri. Wache jeuri. Pole.
Wewe mzee unataka kuniua? Unataka kuniua? Nakuuliza unataka kuniua?
Na bado.